Kwa majina naitwa Pendo Mwihumbo, natokea shirika la D3 International. Lishe ya mtoto katika umri wa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8 imegawanyika katika makundi tofauti. Na mtoto anapozaliwa kutoka tumboni kwa mama na kufika duniani, chakula chake cha kwanza huwa ni maziwa. Na mara nyingi huwa tunasisitiza kwamba mama anatakiwa amnyonyeshe mtoto wake, kwa maana chakula cha awali ambacho mtoto anatakiwa apate ni maziwa ya mama pekee. Asipewe kitu kingine chochote isipokuwa maziwa ya mama pekee. Ikatokea kwamba mama ana matatizo, hawezi kunyonyesha mtoto, anaweza akampa maziwa mengine mbadala. Lakini tunasisitiza sana matumizi ya maziwa ya mama pekee, kwa sababu kwanza ni rahisi, yanapatikana muda wote, lakini pia yanakuwa yanaboresha mahusiano yaliyopo kati ya mama na mtoto, na yanamsaidia pia mtoto kupata kinga ambayo inamsaidia kupambana na magonjwa mbalimbali katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza. Na mtoto anapomaliza kipindi cha miezi 6 anatambulishwa rasmi kwenye ulimwengu wa chakula. Na utambulisho huu unakuwa ni kidogo kidogo. Huwezi ukampa chakula kingi kwa mara moja, unakuwa unampa chakula kidogo kidogo, anazoea aina mbalimbali ya vyakula na yenye testi mbalimbali. Na kadri muda unavyozidi kwenda na mtoto akazoea ulaji wa chakula, mlezi ama mama anatakiwa ahakikishe mtoto wake anapata makundi yote 7 ya vyakula wakati wa ulaji wake. Anapopata hayo makundi, inakuwa pia anamsaidia kupata vitu vyote ambavyo mwili wa binadamu unatakiwa upate na kuimarisha kinga yake na ukuaji wake. So ni muhimu zaidi tuhimize kwamba mtoto anatakiwa apate vyakula vyote, makundi yote kama ambapo mtu mzima angepata. Changamoto moja ambayo ipo katika familia yetu, mara nyingi mtoto tunamlisha katika utoto wake na katika udogo wake. Kwa hiyo utakuta kama ni protini, kama ni nyama, anapewa labda finyango moja. Ile finyango moja kwa mtoto inakuwa hapati protini ya kutosha. Kwa hiyo tunapotengeneza chakula cha mtoto tuhakikishe kinaenda kama portion ya mtu mzima. Hatuwezi tukatengeneza kingi, lakini kipate vitu vyote ambavyo mtu mzima angepata, na lazima tuzingatie makundi yote ya vyakula. Na tutumie zaidi mboga mboga na matunda ili mtoto wetu aweze kupata virutubisho zaidi. Na ikitokea labda kulingana na mazingira, kwa sababu tunajua kuna watoto wengine wapo katika mazingira magumu, labda kuanzia miaka 0 mpaka 5, mtoto amekuwa katika mazingira ambayo haimsaidii kupata lishe kamili, anaweza akawa na changamoto katika makuzi yake, kwa sababu pia unapotokea unapata lishe duni, unakuwa una chance ya kupata ukosefu, unakuwa katika nafasi kubwa ya kupata upungufu wa damu, lakini pia magonjwa mbalimbali yatokanayo na lishe na kukosa makundi mbalimbali ya vyakula. Na inapofika miaka 5 na mtoto alikuwa anaishi katika mazingira hayo ya ukoseji wa virutubisho, ikitokea mazingira yamebadilishwa na mtoto akapelekwa katika maeneo ambayo sasa yuko katika nafasi nzuri ya kupata virutubisho, mtoto huyu anapata nafasi nzuri zaidi ya kuimarisha afya yake. Kwa hiyo tukichelewa tusihofie kwamba mtoto wetu hawezi kubadilika au tayari tumechelewa. Hapana. Kama hali inaruhusu na kuna uwezekano wa kuweza kumsaidia mtoto zaidi kupata lishe bora, mtoto apate lishe bora katika hiko kipindi ambapo lishe tayari inaweza kuboreshwa, na imsaidie pia mtoto kupata nafasi ya kucheza zaidi na watoto wenzake. Na tukifanya hivyo tutaweza kuwasaidia watoto wengi zaidi katika hiki kipindi cha makuzi ya mtoto wa awali katika umri wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Tukumbuke tu kwamba mtoto atakapotimiza miaka 8 kwenda mbele, nafasi ya kumbadilisha na kuweza kumfanya kuwa mtu bora zaidi inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu tayari vitu vinakuwa vimeshaingia kwenye ubongo, na katika hiyo miaka 8 amekuwa ameishi katika sistimu aliyokuwa nayo. Kumbadilisha itachukua muda mrefu na atakuja kuwa mtu tusiyemtarajia katika jamii zetu. Naomba nisisitize kwamba ubora wa watoto wetu, ubora wa viongozi ambao tunautarajia au tunautamani unapatikana zaidi kwa kuwekeza ndani kwa watoto wetu kati ya umri wa miaka 0 mpaka miaka 8. Tuwape watoto lishe bora, afya, tuhakikishe wamepata chanjo, wamepata matibabu, lakini pia tuwape ulinzi shirikishi.
Tunaweza kukuta mtoto wewe unampa tu uji kila siku, hakikisha kwamba umpe ile balanced diet, kwa maana kwamba Unahakikisha kwamba mtoto anapata kama ni maziwa, kama vitamin, kama protein, zote hizo anazipata. Lakini kama hapati hizo, unampa tu asili moja ya chakula, inakuwa yule mtoto anaweza kupata ulemavu japokuwa una kila kitu. Unavyomwanzishia mtoto katika malezi mazuri, hasa kwa swala la lishe, hata wakati anapokuwa mtu mzima, umekuwa hata kiongozi hata darasani, anakuwa anafaulu vizuri, anakuwa mtoto huyo anakuwa hata wakati anakuja kuwa kiongozi anakuwa na maamuzi mazuri. Wito wangu kwa wazazi, wahakikishe kwamba mtoto kuanzia umri wa miezi 0 hadi miaka 8 analishwa chakula ambacho kina virutubishi kama maelekezo yanavyoelekeza, ili mtoto huyo aweze kuwa na akili nzuri darasani, awe na maamuzi mazuri anapokuwa mtu mzima, na yeye mwenyewe atafurahia mtoto wake anapokuwa anafaulu vizuri. Hata ukimtuma mtoto kitu dukani, unaweza ukawa unamlisha vibaya vibaya. Unaweza kumtuma mtoto dukani unamwambia kitu, anakurudia tena na kuambia mama, hivi ulinituma nini? Lakini kama utakuwa umemlisha vizuri, umemwambia nenda kachukue kitu fulani, anaenda na kurudi. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwako wewe, faida kwa jamii.
Kwa sisi D-Tree tunatarajia kutekeleza mradi wa Mtoto ni Jamii kwa kutumia teknoloji, ambapo tunatarajia kutengeneza mfumo kwa kushirikiana na wadau wengine, EGPAF, serikali pamoja na wadau wengine ambao wanasapoti huduma za makuzi ya awali ya mtoto nchini Tanzania. Na mfumo huo utakapotengenezwa, CHWs watapewa vifaa kwa maana ya simu za kisasa ambazo watazitumia wakati wanapoenda kufanya matembeleo kwa familia zetu au kwa kaya wakati wanatoa huduma zao katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo kitu pekee ambacho D-Tree tunakuja kuleta kwenye makuzi ya awali ya mtoto ni matumizi ya teknoloji katika kuboresha huduma.